Karibu katika simulizi hii ya Tina, yani Christina, simulizi iliyoandikwa na mwandishi Juma Hiza na kusimuliwa kwako nami msimulizi naitwa Ankojay. Nikuombe msikilizaji, tafadhali bonyeza alama ya subscribe kwenye hii chaneli yangu ya Ankojay Simulizi, kisha turn on notification ili uweze kuendelea kupata simulizi mbalimbali ambazo nitakuwa naziachia kila siku. Asante na ubarikiwe. Karibu katika hii simulizi ya Tina. Mimi naitwa Christina. Unaweza kulifupisha jina langu na ukaniita Tina. Ni mtoto pekee kuzaliwa katika familia yetu. Nilikuwa naishi na mama yangu ambaye ndiye aliyenilea na kunisomesha mpaka pale nilipoweza kufanikiwa kuhitimu elimu yangu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, yani UDSM. Nasikitika sikuweza kubahatika kupata malezi ya babangu kwa sababu babangu alifariki dunia miaka mingi iliyopita. Kwa maelezo mamangu ni kwamba babangu alifariki ningali nina umri wa miaka 7. Miaka yote katika ukuaji wangu niliishi kwa kumtegemea mama. Nakumbuka vyema kipindi hicho tulikuwa tukiishi Magomeni Kagera. Hapo ndipo marehemu babangu alipofanikiwa kujenga nyumba ambayo ndio tulioendelea kuishi siku zote. Ingawa kuna baadhi ya vitu vilitokea baada ya babangu kuweza kufariki dunia, kama vile kutengwa na ndugu, migogoro na ugomvi wa kuweza kugombea mali. Lakini tuachane navyo kwa sababu sio dhumuni kubwa la hii simulizi iliyotukutanisha hapa mimi pamoja na wewe msikilizaji ambao unanisikiliza hivi sasa kutokea Kenya, kutokea Tanzania, kutokea Uganda, kutokea Burundi, kutokea Marekani, kutokea India, kutokea Zanzibar na sehemu nyinginezo kote ambapo mnafuatilia hii simulizi, Saudia, Oman, siwezi kuzitaja sehemu zote. Nahitaji tuweze kuendelea na nahitaji usikivu wa sikio lako. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali ya kwamba nilisoma mpaka kufikia elimu ya chuo kikuu, ambapo nilihitimu masomo ya ugavi ngazi ya stashahada. Nakumbuka vema kipindi hiko nilihangaika sana kutafuta kazi bila mafanikio yoyote yale. Kila ofisi ama kila kampuni niliyokuwa nakwenda kwa ajili ya kuweza kuomba kazi, nilikosa nafasi. Kila interview niliyofanya haikufanikiwa kamwe. Wapo walionipa majibu mepesi licha ya ugumu wa maisha nilionao, walisema kwamba hakuna nafasi za kazi. Niliendelea kuulizia sehemu nyingine pia. Wapo pia walioonyesha hamu ya kuweza kunisaidia, lakini kwa kuwa hawakuwa na jinsi, walishia tu kunipa pole na kunisisitiza kwamba nisikate tamaa, ipo siku nitafanikiwa tu. Kitu kibaya zaidi kilichotokea ni kuombwa rushwa ya ngono na mabosi. Mabosi ambao waliniahidi ya kwamba wangenipa kazi endapo kama ningekubali kuwatimizia haja zao za kimwili. Hilo sikuweza kukubaliana nalo hata kidogo. Malezi ya mamangu yalikuwa ni ya ukuta ulioweza kunizuia mimi kukubali huo ujinga. Maombi na dua zake mama ziliweza kuniongoza kutembea katika njia nyoofu kinidhamu. Kamwe sikuwa tayari kabisa kuivunja thamani yangu na kuuza utu wangu ili tunipate kazi. Hapana. Viatu vilichakaa kwa kuzurura na bahasha na vyeti vilianza kupauka.
Hakika niliendelea kusota. Kwa kuwa nilihangaika sana kutafuta kazi bila mafanikio yoyote. Mwisho wa siku ilibidi sasa niamue kukaa nyumbani, huku nikisubiri nafasi ya kazi iweze kutokea, ili nikijaribu basi iwe bahati yangu. Maudhia ya kukaa bila kazi yalianza kunielemea. Usiku nilikaa macho nikawa nawaza sana. Mchana nililala kwa kuwa sikuwa na pa kwenda. Nilikuwa najiuliza maswali mengi pasi na kupata majibu. Vyeti nilivyovipata kwa tabu havikuwa na msaada tena. Nilihisi jamii nzima ikiniangalia kwa jicho la hukumu linalotaka kujua ipo wapi elimu yangu. Nilijisikia vibaya zaidi kuendelea kuwa mzigo kwa mama yangu, kwani alinisomesha kwa tabu, na leo hii baada ya kumsaidia nilijikuta nikiendelea kumwongezea mzigo wa majukumu. Nilijiona sina thamani tena. Mlio wa honi ya gari ulisikika kutoka upande wa nyuma yangu. Pipi. Sikujisumbua kugeuka. Nilisogea tu pembeni kabisa na kupunguza mwendo ili kuiruhusu ile gari iweze kupita. Lakini honi ya gari tena ikasikika, pipi. Nikawa nasema bila shaka kuna kitu. Nilijiwazia moyoni mwangu. Nilipunguza mwendo zaidi na kugeuka nyuma, nione kilichomsibu huyo dereva wa gari hiyo. Kwa nini anapiga honi kila mara? Ilikuwa ni gari ndogo tu nyeusi, aina ya Toyota Cresta. Vioo vyake vilifunikwa kwa rangi nyeusi, hivyo haikuwa rahisi kwa mtu wa nje kuweza kumuona aliye ndani yake. Taratibu dereva alishusha kioo, nikaweza kumtambua kwa kumuona sura yake. Alikuwa ni kijana, umri usiopungua miaka 30. Sijui ni rangi yake tu ya asili au ni weupe unaosababishwa na mwanga wa jua uliotuchakaza wengi wetu, sijui. Akaniambia, hello mrembo, mambo vipi? Alinisalimia kwa sauti iliyojaa shauku sana na bashasha. Yule mkaka nikamjibu, nzuri tu. Nzuri. Nilimjibu pasina kumwangalia usoni. Niliangaza kushoto na kulia. Akaniambia, unaelekea wapi nikupe lifti? Nikamwambia, asante kakangu, na wala hata usijali. Mimi nitafika tu niendako, na hata ninakokwenda pia sio mbali. Nilimjibu kwa upole tu, ingawa jibu hilo lilimfanya awe mnyonge kiasi. Ukweli ni kwamba nilikuwa nimechoka na sehemu nilipokuwa nakwenda ni mbali. Nilijifanya naendelea tu na safari yangu huku nikisubiri kubembelezwa tena. Yule mkaka akasema, oh, samahani sana mrembo, kama nakusumbua, naomba nikusogeze tu kule unakokwenda. Sina mbaya na wewe. Aliongea kwa msisitizo na mimi nikamwambia sawa. Nilijibu na kuzunguka upande wa pili wa gari yake. Alifungua mlango na kuniruhusu niingie ndani ya gari. Baada ya kufunga mlango, alianza kuendesha gari polepole. Yule kaka akaniambia, ningependa tufahamiane kidogo kama hutojali. Alianza maongezi hivyo, na baada ya kimya kuweza kutawala kwa dakika chache, nikamwambia sawa. Mimi naitwa Godfrey Miasa. Ni mfanyabiashara hapa jijini. Aliongea kwa kutua, na kabla hajaendelea nikajikuta nimeropoka. Nikamwambia naitwa Christina. Waweza kuniita Tina pia. Mimi ni mhitimu wa chuo kikuu, lakini nipo kwenye mchakato wa kutafuta ajira. Nilimjibu Godfrey huku nikimtazama kwa jicho la wiziwizi. Hakika huyu kaka alikuwa amekamilika. Shati lake la mikono mirefu alilokuwa amelivaa lilijitahidi sana kuuficha mwili wake wa mazoezi bila hata kufanikiwa. Mikono yake ilikuwa imetuna kwa wingi wa misuli na kuifanya gari limtii kila alipokuwa analiongoza kwa usukani wake. Huyu kaka uso wake ulikuwa ni mpana hivi wa mviringo.
uliozungukwa na ndevu fupi fupi zilizochongwa kwa ustadi sana. Hakika alikuwa mtanashati. Tulipiga stori za kutosha zilizonifanya nisahau hata sehemu ya kushuka. Nikamwambia, samahani, naomba uniache hapo mbele ya huo mwembe. Nilimwambia yule kaka huku nikimwelekeza kwa kidole. Akaniambia, oh, umefika, unaishi wapi hapa maeneo haya? Nikamwambia ni nyuma tu kidogo. Tumepapita, lakini hapa si mbaya. Nitatembea tu mimi mwenyewe kurudi nyuma. Yule kaka akasema sawa, asante kwa kampani yako. Na umeifanya pia siku yangu kuwa nzuri sana. Nikamwambia asante pia. Na mimi nimefurahi. Kweli alinipatia kadi yake ya biashara na kaomba nimtafute. Nilipokea na kutii, nikaiweka kwenye pochi yangu. Nilimuaga na kuanza kuondoka, lakini kabla sijafika mbali aliniita tena. Akaniambia, Tina. Nikamwambia be. Niliitika na kurudi mpaka pale dirishani kwenye gari yake. Yule kaka akaniambia, tafadhali naomba unipigie simu tuongee. Natumaini hutonisahau. Nikamwambia usijali Godfrey, nitafanya hivyo. Basi Godfrey alifungua wallet yake, akatoa noti 5 za shilingi 10,000 10,000 na kunikabidhi, yani shilingi 50,000. Nilizipokea lakini kwa kusita. Kwa jinsi nilivyotawaliwa na dhiki, sikuweza kuvunga tena. Nikamwambia asante sana, nashukuru. Akaniambia chao. Aliniaga na kuondoa gari kuelekea barabara kuu. Nilipiga hatua fupi fupi zenye kasi. Furaha nilionayo, nilijihisi kama vile si kanyagi ardhi. Yaani nilijihisi natembea lakini kama napaa. 50,000. Baada kupita mwezi mmoja, urafiki kati yangu mimi na Godfrey ulizaa matunda. Tulianzisha uhusiano wa kimapenzi na kutufanya tuwe karibu zaidi. Licha ya kuwa mfanyabiashara mkubwa, Godfrey alifanikiwa kuwa na kila kitu katika maisha yake. Lakini kitu kimoja tu ndicho ambacho alikikosa. Nacho si kingine bali ni mwanamke. Nakumbuka kauli yake kubwa aliyopenda sana kuniambia kila mara nilipokuwa naye. Godfrey alikuwa ananiambia kwamba mimi ndiye kitu muhimu kilichokuwa kimekosekana katika maisha yake. Akaniambia, Christina, pesa zangu si kitu kuzidi uwepo wako. Wewe ni mtu muhimu sana katika maisha yangu. Aliniambia hivyo Godfrey siku moja alipokuwa amenitoa out na kunipeleka katika mgahawa mmoja hivi uliopo ndani ya jengo la Mlimani City. Tulikaa ndani ya mgahawa huo na tukaanza kuzungumza mambo mawili matatu kuhusu uhusiano wetu. Nilimwambia Godfrey, nafurahi kusikia hivyo mpenzi wangu. Nilimwambia huku nikichanua tabasamu pana kabisa. Siku hiyo tulizungumza mambo mengi sana mimi na Godfrey. Lakini kikubwa ambacho alinisisitiza Godfrey ni kwamba alikuwa na mpango wa kuja kujitambulisha nyumbani kwetu. Ilibidi nimuulize, unasemaje Godfrey? Nimuuliza kana kwamba sikumsikia vizuri. Godfrey akaniambia, nataka nije nijitambulishe nyumbani kwenu. Alinijibu Godfrey huku akionyesha uso wenye tabasamu. Nikamwambia Godfrey, nyumbani kwetu? Nilimuuliza nikiwa katika hali ya mshangao sana. Akaniambia ndio. Nataka wazazi wako watambue uwepo wangu. Sitaki kuibaiba kama wanavyofanya vijana wengi wa siku hizi. Wengi wao hubebana kimya kimya na kuanza kuishi bila baraka za wazazi. Mimi sitaki tuishi hivyo. Sawa Tina? Nataka nijisalimishe mimi mwenyewe kwa wazazi wako kabla sijakumbwa na faini ya kuishi na mtoto wa watu. Na ulivyo mzuri hivi Tina. Si ajabu nikaadhibiwa kulipa mamilioni ya pesa kama faini.
Aliongea maneno hayo Godfrey, maneno ambayo yalinifurahisha sana na kunifanya nijione kwamba napendwa haswa. Muda wote nilimtazama usoni kwa aibu. Nilitokwa na machozi ya furaha. Machozi ya furaha yalinitoka. Godfrey hakuishia hapo. Akaniambia, Tina, napenda sana mama yako atambue uwepo wangu kwako. Maisha yangu si kitu bila wewe mpenzi wangu. Aliniambia maneno hayo Godfrey kwa kumaanisha, ingawa kwa kipindi hicho sikupenda kabisa Godfrey aweze kuja kujitambulisha nyumbani. Sikupenda kabisa. Lakini sasa kutokana na kung'ang'ania, kwa sababu kila siku alikuwa anang'ang'ania Godfrey anahitaji kuja nyumbani. Yaani wimbo ulikuwa ni huo mmoja tu. Na mwisho wa siku nikajikuta namkubalia ombi lake. Hatimaye nikampeleka nyumbani kwetu. Mama alimkaribisha kwa furaha na heshima zote. Hakika alifurahia sana kumjua mkwe wake. Siku hiyo niliyompeleka nyumbani kwetu, nilifanikiwa kumtambulisha kwa mama yangu. Kwa kuwa ndiye msiri wangu, nilimdokeza vyema mama juu ya mgeni niliyekuwa nimemleta. Mama hakuniangusha. Alimpokea kwa shangwe na ukarimu uliomfanya Godfrey ajihisi kwamba yuko nyumbani. Kama unavyojua kawaida kwa mzazi yeyote yule pale inapotokea anatambulishwa mkwe wake, ni lazima tu atapenda kufahamu kazi ya huyo mwanaume ambaye anakwenda kuishi na mwanae. Baada ya mamangu kumuuliza mkwe wake mtarajiwa kuhusu kazi yake na kujibiwa kwamba alikuwa ni mfanyabiashara, alibaki akitabasamu huku akitingisha tu kichwa chake. Ni dhahiri ya kuwa aliridhia mwanaume huyo anioe kwa moyo mmoja. Mamangu aliridhia kabisa. Kwa kweli nilipenda sana Godfrey. Naweza kusema ya kwamba alikuwa ni mwanaume wa ndoto zangu. Baada ya kumtambulisha kwa mama yangu, naye pia hakusita kuweza kunitambulisha kwa ndugu zake ambao walinipokea vizuri na kunionyesha upendo wa hali ya juu. Hili lilizidi kunipa faraja kubwa sana moyoni mwangu na kunifanya ni uhisi utamu wa penzi la kweli unaohadithiwa na waandishi wengi tu wa kwenye riwaya za mapenzi. Ukumbuke ya kwamba msikilizaji, katika kipindi hicho nilihitimu elimu ya chuo kikuu, lakini sikuweza kufanikiwa kupata kazi. Kwa kuwa alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa ambaye alimiliki makampuni ya uuzaji wa magari kutoka nchini Japan. Kwa mapenzi yake Godfrey aliamua kunikabidhi kampuni hiyo ili niendeshe, huku yeye akiendelea kufanya biashara zake nyingine zilizokuwa zikimuingizia kiasi kikubwa sana cha pesa. Kiukweli sikutaka kuamini hata kidogo. Nilihisi labda nilikuwa naota, kwani hiyo ilikuwa ni ndoto yangu kubwa sana ambayo niliishi nayo kwa kipindi kirefu bila kujua ni siku gani ambayo ingeweza kutimia. Nakumbuka siku hiyo niliporudi nyumbani na kumwambia mama yangu habari hizo za kukabidhiwa kampuni, hakutaka kuamini. Mama alifurahi sana. Nakumbuka siku hiyo mwanangu aliniambia, mama aliniambia, mwanangu, hongera sana. Hongera sana mwanangu. Nikamwambia asante mama. Nilimjibu huku moyoni mwangu nikiwa nimetawaliwa na furaha isiyokuwa na kifani. Mama akasema, ila kuna kitu kimoja muhimu sana ningependa nikuhusie mwanangu. Nikamwambia kitu gani hicho mama? Nilimuuliza huku nikitega sikio kwa makini kumsikiliza. Mama akaniambia, kuwa makini sana. Umempata mwanaume anayekupenda, mwanaume anayekuthamini. Naomba umheshimu huyo mwanaume na umpende sana. Kwa dunia ya sasa, kumpata mwanaume kama huyo Godfrey wako ni vigumu mno. Mwanangu, Mitaani kuna wasichana wanafikia hatua mpaka wanaenda kwa waganga wa jadi kuroga ili wapate wanaume kama Godfrey, lakini wanakosa. Mwanangu, wewe umempata huyo mwanaume, tafadhali naomba umheshimu. Sawa mama, nimekuelewa vizuri sana mwanangu, kama umenielewa. Maisha yaliendelea huku nikiwa bosi katika hiyo kampuni ya mume wangu Godfrey. Baada ya kupita siku kadhaa, siku moja mpenzi wangu Godfrey akaamua kunifanyia surprise. Surprise nyingine ambayo ni kubwa kabisa katika maisha yangu, ambayo kwa kweli sikuweza kuitegemea. Alinitafutia nyumba maeneo ya Sinza kwa Remi, nyumba ambayo alinipangishia kwa muda, akaniambia kwamba nilitakiwa kukaa hapo kwa muda wa miezi kadhaa mpaka pale ambapo nyumba aliyokuwa akiijenga maeneo ya Mbezi Beach itakapoweza kumalizika. Kwa kweli nilimshukuru sana, na kama haitoshi akanipa gari aina ya Toyota Harrier na alinipatia hiyo kama zawadi. Mpaka kufika hapo unaweza kuona ni kwa jinsi gani ambavyo mapenzi yetu yalikuwa ya moto mno. Godfrey alinitimizia kila kitu nilichokuwa nikihitaji katika maisha yangu. Nakumbuka kuna siku aliwahi kuniambia kwamba siku atakaponioa asingependa kuona nikiwa tegemezi, na ndio sababu aliamua kunifanyia mambo yote hayo katika maisha yangu. Niliishi mimi pamoja na mama yangu katika hiyo nyumba aliyonipangishia Sinza kwa Remi. Maisha yalikuwa ni mazuri, kila ilipokuwa inaitwa leo, furaha ndiyo iliyokuwa imeshika hatamu. Kama ilivyokuwa kawaida, mamangu hakuacha kunihusia kila siku ya kwamba nilitakiwa kumheshimu sana Godfrey. Maneno haya ya mama yalinikaa kichwani mwangu. Yalinikaa kichwani mwangu kama wimbo mzuri ni upendao, na siku zote nilijiapiza kuishi kwa kumpenda mwanaume huyo na kutokuthubutu kumsaliti. Baada ya kupita miezi kadhaa, Godfrey hakutaka kuchelewesha mambo. Akafuata taratibu zote, na baada ya mipango yote kuweza kukamilika, hatimaye Godfrey alinioa. Nikawa mke wake halali kabisa wa kidini. Kwa kweli nilifurahia sana ndoa yangu. Mume wangu alizidi kunionyesha mapenzi ya dhati, alinidekeza na kingine aliniweka mstari wa mbele katika kila kitu alichokuwa nakifanya. Katika kipindi hicho sikujua kama mamangu aliingiwa na wivu. Sio marafiki tu, hata ndugu au mzazi anapenda mwanaye afanikiwe, lakini sikufanikiwa kumzidi yeye. Kwa mara ya kwanza mamangu naye hakupendezwa na jinsi nilivyokuwa napendwa na kudekezwa na mume wangu. Alikwazika mno. Alikuwa anakosa eti furaha. Hii ilikuwa ni ajabu sana. Au hakuwa mamangu? Maisha ya ndoa yalikuwa ni matamu sana. Baada ya kupita mwezi mmoja, tulifanikiwa kuhamia kwenye nyumba yetu kubwa iliyokuwepo maeneo ya Mbezi Beach, kwa kuwa ilikuwa tayari imeweza kukamilika. Kutokana na jinsi nyumba hiyo ilikuwa kubwa, pamoja na kwamba tulikuwa tukiishi wawili tu na kila mtu alikuwa yuko busy, hivyo nyumba ilipwaya kana kwamba hakuna aliyekuwa anaishi ndani yake. Siku moja ilibidi nimuombe mume wangu ruhusa ya kukaa na mamangu katika hiyo nyumba, kwani tangu tuhamie katika nyumba hiyo, mamangu alirudi kuishi katika nyumba yake Magomeni Kagera. Nilipomuomba mume wangu, hakuna hiana hata kidogo. Alinikubalia ombi langu huku akionyesha kufurahia wazo hilo. Aliniuliza mume wangu Godfrey, akaniambia, kwa hiyo utamwambia lini aje? Nikasema tu nitampigia simu leo jioni. Ah, sawa. Ila atakubali kweli kuja kukaa huko?
Akapaacha nyumbani kwake? Ndiyo, kwa nini asikubali? Atakubali. Nimeuliza tu kwa sababu si unajua sometimes unaweza kukuta na mambo yake pia. Sidhani, kwa jinsi ninavyomjua mamangu lazima atakubali. Jioni ilipofika sikutaka kupoteza muda hata kidogo. Nilimpigia simu mama yangu na kumweleza kile nilichokipanga kumwambia. Kwa bahati nzuri alipokea ombi langu kwa mikono miwili bila hata pingamizi lolote lile. Mama alikubali. Lakini umezungumza na mumeo mwanangu? Amekubali mimi nije kuishi hapo? Ndiyo mama. Mpaka nimeamua kukuambia uje manake amekubali. Mamangu alifurahia sana. Hata hivyo, baada ya kupita siku mbili, aliweza kuhamia katika nyumba hiyo na tukaanza kuishi maisha ya pamoja ambayo niliyafurahia sana. Kama nilivyotangulia kukuambia hapo awali msikilizaji, kwamba mume wangu alikuwa akinipenda sana. Alinidekeza na kunionyesha mapenzi ya dhati. Katika kipindi hicho ambacho nilianza kuishi na mamangu, mume wangu hakupunguza kasi ya upendo. Alizidi kunionyesha mapenzi ya dhati. Alizidi kuniheshimu mimi pamoja na mamangu. Mamangu ambaye tayari alikuwa ameongezeka katika familia. Hakuwa mbinafsi wala mwenye gubu kama walivyo baadhi ya wanaume wengine. Kwa maana nyingine naweza kusema Godfrey alipenda boga na ua lake. Alinipenda mimi pamoja na mamangu. Baada ya kupita siku kadhaa, niliendelea kufanya kazi yangu huku mume wangu naye akiwa busy na biashara zake. Hayo ndio yalikuwa maisha yetu kila siku. Siku moja baada ya kumaliza kazi ofisini mapema, niliamua kurudi nyumbani kwangu kwa ajili ya kuweza kujipumzisha. Sikujua nini hasa tatizo, lakini ukweli ni kwamba sikuwa na amani moyoni mwangu. Kichwa kiliniuma na moyo ulinienda mbio. Muda huo niliamini ya kwamba ningemkuta mama yangu peke yake nyumbani kwa sababu mume wangu hakuwepo. Alikuwa busy na biashara zake. Nilipofika nje getini, nilipiga honi na mlinzi akaja kuweza kunifungulia geti. Nilishangaa kuliona gari la mume wangu kwa wakati huo. Sikutaka kujiuliza maswali mengi sana ambayo yalisababishwa na wivu. Nilichokifanya nikapaki gari yangu kisha nikateremka na kuingia ndani. Sikumbuki kama nilisalimiana na mlinzi, sikumbuki. Habari za kazi mke wangu? Nilipokelewa na salamu hii iliyojaa mashaka makubwa sana kutoka kwa mume wangu. Mume wangu ambaye alikuwa amekaa kwenye sofa sebuleni. Muda huo alikuwa akitazama tu runinga. Nikamwambia nzuri. Nilimjibu huku nikimuonyesha tabasamu pana kabisa. Akaniambia leo umewahi kurudi eh? Nikamwambia ndio, nimemaliza kazi mapema, nikasema nije nyumbani nikuandalie chakula kizuri mume wangu. Nashangaa nimekukuta hapa. Ni kweli mimi mwenyewe pia imebidi nirudi. Imebidi nirudi nyumbani mapema. Vipi, kuna tatizo? Hapana. Mama yuko wapi? Nafikiri yupo chumbani kwake. Alinijibu hivyo Godfrey. Nilipomtazama na kumuona, shati alilokuwa amelivaa lilikuwa limefunguliwa vifungo na kuachwa baadhi. Kiukweli niliingiwa na wasiwasi kidogo. Ilinibidi nimuulize. Akanijibu ya kwamba alikuwa anahisi joto muda huo, ndio maana sababu akaamua kufungua vifungo vya shati. Nikamwambia unahisi joto? Ndio. Na hii AC inafanya kazi gani? Nilipomuuliza hivyo Godfrey, nikamwona anashtuka sana. Kwa jinsi nilivyokuwa nikimuona na alivyokuwa na wasiwasi aliokuwa nao kwa muda huo, Iliashiria wazi kabisa dakika chache zilizopita kulikuwa kuna mchezo uliokuwa unafanyika ama ulikuwa unataka kwenda kufanyika. Nilishindwa kumuhisi vibaya mume wangu kwa sababu kwa wakati huo alikuwa na mama yangu. Uchafu kama huo niliouhisi huenda alitaka kuufanya haraka sana, nilifuta katika mawazo yangu. Hata ungekuwa wewe. Kama alikuja na mwanamke kwa lengo la kufanya naye mapenzi ndani humo, sidhani kama aliweza. Kwanza angeanzia wapi kumleta, wakati alijua fika kabisa anaishi na mama mkwe wake? Nilijiuliza maswali yasiyokuwa na majibu. Naam, nilijitungia mtihani mimi mwenyewe. Hakukuwa na kuweza kunisahihishia. Kitendo cha kuamini hilo naweza kusema ndio kosa kubwa ambalo nililifanya. Sikutaka kujipa muda wa kujidhihirishia hata kidogo. Kutokana na maswali yangu ambayo niliuliza, tayari nilionekana nina wivu tena mkubwa sana kwa mume wangu. Mume wangu akaniuliza, mke wangu, ina maana mimi uniamini? Nikamwambia hapana mume wangu, nakuamini sana tu. Mbona umeniuliza hilo swali? Maswali uliokuja hapa na unaniuliza inaonyesha kabisa uniamini. Hapana mume wangu, kwani kuna ubaya mimi kukuonea wivu? Si vibaya, lakini kumbuka hapa tunaishi na mama, hivyo siwezi kuvunja mimi heshima mbele yake. Msikilizaji, kwa kweli ilikuwa ni vigumu sana kuhisi vibaya kwa wakati huo. Baada ya kuridhika na maneno hayo mume wangu, nilienda moja kwa moja katika chumba cha mamangu. Nikamgongea na alipofungua nikasalimiana naye, kisha nikaenda chumbani kwangu ambapo niliingia bafuni kuoga ili kutoa uchovu niliokuwa nao. Nilipotoka nikavaa nguo na kuelekea jikoni kwa ajili ya kuweza kupika. Baada ya kupita masaa kadhaa, hatimaye chakula kilikuwa tayari mezani. Nikamwita mume wangu na mamangu kwa ajili ya kuweza kula kwa pamoja. Nakumbuka vizuri siku hiyo nilipika wali na samaki. Chakula ambacho mamangu alikuwa anakipenda sana ni wali na samaki. Wakati tulipokuwa dining tukiendelea kula chakula kwa pamoja, nilishangaa sana kumuona mamangu akila kidogo tu, kisha akainuka na kuondoka zake mezani hapo na kuelekea chumbani kwake. Tukio hilo lilinishangaza sana. Nilimtazama mume wangu ambaye naye alinitazama kwa jicho la sitofahamu kitu chochote kilichotokea. Nikabidi muulize mume wangu, kuna nini? Nilimuuliza mume wangu huku nikiwa katika hali sitofahamu. Mume wangu akaniambia, mimi mwenyewe pia sielewi, sijui kitu. Itabidi uende ukazungumze naye ujue nini tatizo. Labda kuna kitu tumekifanya kimemkwaza. Alinijibu hivyo mume wangu huku akinipa huo ushauri. Muda huo hata hamu ya kula sikuwa nayo tena. Kitendo cha kumwona mamangu akiacha kula na kuondoka bila kusema lolote kiukweli kilinivuruga sana akili yangu. Kama alivyoniambia mume wangu, sikutaka kupoteza muda hata kidogo. Niliondoka dining hapo na kwenda chumbani kwa mamangu. Nilipoingia nilimkuta amekaa kitandani. Uso wake ulionyesha kujawa na hasira kali sana. Mama, kwani kuna nini? Mbona umeacha kula? Umekuja kujifungia humu chumbani? Nilimuuliza kwa sauti ya chini iliyojaa upole. Mama akaniambia nimeshiba. Alinijibu kwa mkato kabisa. Nikamuuliza tena, mama, umekula nini? Haikuhusu. Wewe jua tu kwamba nimeshiba bwana. Mama, kwani kuna nini? Mbona sikuelewi? Ipo siku utanielewa tu. Mamangu alinijibu kwa dharau. Kiukweli akili yangu ilizidi kuchanganyikiwa. Nilishindwa kuelewa ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea.
mpaka kusababisha hali aliyokuwa nayo muda huo. Nilikuwa kwenye wakati mgumu sana. Japokuwa nilijitahidi kumuuliza mama yangu sababu iliyomfanya mpaka akawa katika ile hali, lakini hakuwa tayari kuniambia ukweli. Alininunia bila kujua sababu ya msingi. Nikawa najiuliza kuna nini? Nilijiuliza bila kupata jibu kwa wakati huo. Sijui niseme nini msikilizaji, ili ujue ni kwa jinsi gani ambavyo nilichanganyikiwa kitendo cha kumuona mamangu akiwa amenuna na kupoteza furaha yake. Na kilichonichanganya akili zaidi kupita kawaida ni kususa mpaka kula. Baada ya kuona sijibiwi maswali yangu vile nilivyokuwa nimetegemea, niliamua kuondoka pale chumbani humo, nikarudi tena dining. Moyoni mwangu nilijisikia vibaya sana. Mume wangu akaniuliza, mke wangu vipi? Imekuwaje? Aliniuliza hivyo mume wangu baada ya kuniona uso wangu umejaa huzuni. Nikasema mama amekataa kuniambia tatizo linalomsibu. Amekataa kukuambia? Ndiyo, na sijui tatizo ni nini. Au labda kuna kitu kimemkwaza. Ndiyo, sijui sasa, hata sielewi. Nilimwambia hivyo mume wangu huku nikionyesha kuchoka kweli kweli. Mume wangu naye hakuonyesha dalili zozote za kufahamu kitu kilichokuwa kikiendelea. Hilo lilizidi kuniweka gizani. Kichwani nikawa najiuliza, ina maana mamangu aliamua kabisa kuninunia bila sababu ya msingi? Ina maana alianza kuwa na gubu? Hilo liliwezekanaje? Lakini nilishindwa kuendelea kuwepo mahali hapo. Nilichokifanya nikaondoka, nikaelekea chumbani. Baada ya kupita dakika kadhaa, mume wangu naye alinifuata na kuanza kuzungumza na mimi. Kwanza hakutaka kuniona nikiwa katika hali ile ya huzuni niliyokuwa nayo. Akaniambia, mke wangu. Nikamwambia be. Hapo ndipo mume wangu akaanza kuongea. Kwanza mume wangu aliniambia kwamba jinsi hali ya mama ilivyokuwa muda huo, sikutakiwa kabisa kumuuliza chochote, isipokuwa nilitakiwa kumwacha mama yangu mpaka siku inayofuata ndipo nimuulize, kwani kama ni hasira zake zingekuwa tayari zimeisha. Alinishauri kana kwamba mimi ni mgeni na mama yangu na yeye anamjua vyema sana mamangu kuliko mimi. Aliponiambia hivyo nilikubaliana na ushauri wake mume wangu. Kweli siku hiyo ilipita bila kumuuliza kitu chochote kile mamangu. Siku iliyofuata majira ya asubuhi, kabla sijaondoka kwenda ofisini, nilimfuata tena mamangu. Nikajaribu kuzungumza naye. Uso wake bado ulionyesha kujawa na hasira kali sana. Nikamwambia, shikamoo mama. Marahaba. Mama, umemkaje? Salama. Mama, kwani mimi nimekukosea nini? Mbona uko hivyo? Kama kuna kosa nimelifanya, nisamee mamangu. Nilimuuliza hivyo mamangu huku nikimwomba msamaha kwa kosa ambalo mimi hata silifahamu. Mamangu hakunijibu kitu. Aliniangalia tu mtindo wa kunipandisha juu na kunishusha chini, kisha akaondoka zake mahali hapo. Nilishindwa kuelewa ni kitu gani kilichokuwa kimetokea mpaka kusababisha mamangu kunichukia kiasi hicho. Japokuwa niliondoka na kuelekea ofisini, lakini akili yangu haikuwa sawa hata kidogo. Muda wote mawazo yalikuwa juu ya mamangu. Nini hasa kimemkumba? Nini hasa ambacho kimemkwaza mama? Nilijiuliza kwa upole, lakini sikupata hata dalili ya jibu. Siku ziliendelea kukatika, nami nikajikuta nimeanza kuzoea maisha niliyokuwa nikiishi na mamangu. Siku moja niliporudi kutoka ofisini, nilishangaa mamangu ananiita.
Afu uso wake ulikuwa umejaa tabasamu pana sana. Macho yake yalionyesha shauku ya kuweza kufurahishwa na mtu ajaye mbele yake. Kiukweli sikuamini hata kidogo kumuona mamangu akiwa katika muonekano ule. Unajua kila siku nilizoea kumuona akiwa amenuna, na hata pale nilipokuwa namsemesha alikuwa hanijibu kitu. Lakini siku hiyo nilishangaa sana. Uso wake kwanza ulijaa na tabasamu, macho yake yalionyesha shauku ya kufurahisha na mtu ajaye mbele yake. Kiukweli sikuamini hata kidogo kumuona mamangu akiwa katika muonekano ule. Mimi nilishazoea kumuona akiwa amenuna, na hata pale nilipokuwa namsemesha alikuwa hajibu kitu chochote. Kilifika kipindi mpaka akawa ananisusia na chakula nilichokuwa nakipika mimi. Sasa siku hiyo alioniita kwa upendo nilishangaa sana. Moyoni nikajiuliza kilitokea nini, lakini sikuweza kupata jibu. Mama akaniambia, mwanangu. Yaani aliniita kwa sauti kwanza iliyojaa upendo. Nikasema, be mama. Nilimuitikia huku nikiwa bado siamini. Yaani nilikuwa nahisi naota ndoto nzuri iburudishayo nafsi yangu, na muda wote ningeamka na kujikuta niko kitandani. Yaani nilihisi naota. Mama akaniambia, pole na kazi mwanangu. Nikamwambia asante mama, shikamoo. Marahaba mwanangu. Mama alipoitikia salamu yangu nikazidi kupigwa na butwaa. Akaniambia, nenda kabadilishe mavazi, nina mazungumzo nawe mwanangu. Aliniambia hivyo mama, na mimi nikafanya hivyo. Muda wote nilikuwa kwanza siamini kile kilichokuwa kimetokea. Baada ya kurejea sebuleni na kuketi, ndipo hapo mama akaanza kuniambia kwamba alijifikiria sana. Mwisho wa siku akaona kwamba kile alichokuwa nakifanya hakikuwa sahihi, na hakika alikuwa amekosea. Japokuwa alikuwa ni mzazi, lakini aliamua kuniomba msamaha mimi mwanae. Akaniambia, mwanangu, naomba unisamehe sana. Nikasema, mama usijali, mimi nimekusamehe, sina kinyongo kabisa na wewe. Kumbuka wewe ni mamangu, umenizaa, hivyo siwezi kukuwekea kinyongo. Najua sote ni binadamu mama, na binadamu tumeumbwa kukosea. Ni kweli mwanangu, nimekukosea bahati mbaya. Mimi nimekusamehe mama. Kweli mwanangu? Ndiyo mama, wewe kuwa na amani. Nafurahi sana kusikia hivyo mwanangu, aliniambia mama, kisha tukakumbatiana. Kwa kweli nilifurahi sana. Ile furaha ambayo ilikuwa imepotea ghafla ndani ya nyumba hatimaye sasa ikawa imerejea upya. Siku hiyo mume wangu aliporudi na kutukuta tumepatana na tunazungumza vizuri, hata pia jambo hilo lilimfurahisha sana. Mume wangu akaniambia, Christina, mke wangu, unajua siamini kama kweli unazungumza vizuri na mama. Aliniambia hivyo muda huo tukiwa chumbani. Hapa ilikuwa ni baada ya kuweza kumweleza kile kilichokuwa kimetokea mpaka kufikia hatua mama akaniomba msamaha. Nikaambia mume wangu Godfrey, mi pia siamini mume wangu, ila tumshukuru Mungu mama ameweza kujirudi. Ila kweli. Aliniambia hivyo kisha akavuta pumzi na kuiachia kwa nguvu. Kuanzia siku hiyo maisha yalibadilika kwa kiasi kikubwa. Tuliishi kwa upendo kama vile mwanzo. Mume wangu hakuacha kuonyesha uwanaume wake katika maisha yangu. Jambo hilo lilinifanya nizidi kujivunia kila siku kuwa na yeye. Nilijisikia faraja sana. Katika kipindi hicho sikujua kama mamangu bado alikuwa ananichukia. Hakuupenda uhusiano wangu na mume wangu. Yaani sijui ni kwa nini.
Sijui shida ilikuwa ni nini. Sikujua kama kudekezwa kwangu na mume wangu kulikuwa ni kero kwake. Sikujua kama ule mshale uchomao kopa ukimaanisha mahaba au mapenzi ulichoma moyo wake na kusababishia maumivu na hasira kali dhidi yangu. Wakati mimi nilitarajia kama kweli huyu ni mamangu, basi angefurahishwa na maendeleo yangu. Japokuwa niliishi naye vizuri, huku nikimwonyesha heshima na upendo, lakini nyuma ya pazia alikuwa akinifanyia mikakati ya siri sana ya kuniachanisha na mume wangu. Hilo sikuweza kulifahamu kabisa. Sikulifahamu kabisa. Baada ya kupita miezi kadhaa, hatimaye nilishika ujauzito. Ndipo hapo mama yangu akaanza kuwa karibu sana na mume wangu kwa kivuli cha kunihudumia kutokana na hali niliyokuwa nayo. Mwanzoni sikuelewa, lakini baadaye nilikuja kuelewa kumbe wema wote ule alokuwa akinifanyia ilikuwa ni kwa sababu anatembea na mume wangu, na mpango wa siri ambao aliupanga ulikuwa ni kuniua mimi pamoja na kiumbe kilichokuwa tumboni mwangu. Hata shetani asingeweza kufanya ubaya huu ambao mamangu aliweza. Aliwezaje? Nilijiuliza mwenyewe bila kupata majibu. Mashaka kaniingia, huyu huenda sio mamangu. Maisha yaliendelea huku nikiwa sifahamu kitu chochote kilichokuwa kikiendelea kati ya mamangu na mume wangu. Siku moja majira ya mchana tulipokuwa tunakula, mamangu aliniuliza swali. Hivi ikitokea siku ukajua mume wako anakusaliti utafanyaje? Mama aliponiuliza hilo swali kwanza nilishtuka. Awali sikujua mantiki yake ilikuwa ni ipi hasa. Nikamwambia mama, kwa nini umeniuliza swali kama hilo? Kwa sababu nataka kujua tu mwanangu. Ikitokea siku nikajua mume wangu ananisaliti, ikatokea siku ukajua unasalitiwa na mume wako, nitaumia sana. Utaumia tu hivyo basi, si ndio? Kwanza mama, hebu subiri. Huyo mwanamke ambaye nitamfumania anatembea na mume wangu, kiukweli sijui nitamfanyaje. Yaani naweza tu nikamuua kiukweli. Aha. Na ikitokea huyo mwanamke akawa ni ndugu ama rafiki yako wa karibu. Mama, mbona leo unaniuliza maswali magumu kiasi hiko? Nataka kujua mwanangu. Kama ni ndugu au rafiki yangu sitaweza kumsamehe, na huo ndo unaweza ukawa ndo mwisho wa uhusiano wetu. Kwa hiyo upo tayari kuvunja undugu kwa sababu ya mapenzi? Mama, mbona hilo linawezekana kabisa? Na tena ipo mifano hai. Mama, mapenzi yanauma sana. Yaache kama yalivyo mama. Nilimwambia hivyo mamangu kisha nikatabasamu, na yeye akatabasamu. Mpaka kufikia hapo sikujua mantiki yake ilikuwa ni ipi hasa. Awali nilichukulia mazungumzo hayo kama ni sehemu mojawapo ya story pendwa za hapa na pale, lakini kumbe mamangu kuna kitu alichokuwa anakitafuta. Kuna usemi usemao, siku zote adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie. Usemi huu ndio uliokwenda kunitokea katika maisha yangu. Baada ya kupita siku kadhaa, mamangu alianza kuniambia maneno ya kunipandikiza chuki kwa mume wangu. Aliniambia kwamba katika kipindi hicho cha ujauzito mume wangu asingeweza kunivumilia kutokana na hali hiyo niliyokuwa nayo. Hilo lilikuwa ni jambo lisilowezekana, na kwa sababu hiyo mama aliniambia kwamba ni lazima mume wangu alianzisha uhusiano wa kimapenzi na mwanamke mwingine nje. Mama akasema, mwanangu, hawa wanaume mimi hawa nawafahamu vizuri.
Yaani maneno yangu kuna siku wewe mwenyewe utaniambia. Kauli hiyo ilinifanya moyo wangu ulipuke kwa maumivu makali mno. Kila siku nilipokuwa nikikumbuka maneno ya mamangu, yalizidi kuniumiza moyoni mwangu. Japokuwa niliambiwa kwamba mume wangu lazima alikuwa na mwanamke mwingine nje katika kipindi hicho, lakini sikuonyesha dalili zozote za kuchukua maamuzi magumu ya kuachana naye. Niliendelea kumpenda mume wangu na niliendelea kumheshimu sana tu. Kumbe kwa kufanya hivyo nilikuwa nikimuumiza sana mamangu. Naweza kusema hakupenda kuona nikiendelea kuwa na uhusiano na mume wangu. Na ni hapa ambapo akaanza kunipandikiza chuki nyingine. Kwa kuwa mume wangu alinisaliti, hivyo akanishauri nitoe ujauzito wa mume wangu. Kiukweli hilo lilikuwa ni jambo gumu mno. Sikuwa tayari kufanya hivyo. Kwanza niliogopa, lakini mama yangu kila siku aliendelea kunishawishi nitoe ule ujauzito. Hapa ngoja nikwambie kitu, mpaka kufikia katika kipindi hicho sikuwahi kuhisi wala kumfumania mume wangu akiwa na uhusiano wa kimapenzi na mwanamke mwingine. Kitendo cha mamangu kuniaminisha ya kwamba mume wangu alikuwa akinisaliti na mpaka kufikia hatua ya kunishauri nitoe ujauzito wake. Kitendo hicho kilinifanya niwe na maswali lukuki sana jamani. Maswali yaliyokosa majibu kwa wakati huo. Moyo wangu uliingiwa na simanzi na kujikuta naanza kujuta kubeba ujauzito. Yote hayo sababu ilikuwa ni maneno ya mama yangu. Kutokana na adha hiyo niliyokuwa nikiipata, siku moja uvumilivu ulinishinda. Niliamua tu kumueleza ukweli mume wangu kuhusu mama yangu, vile ambavyo alikuwa akichukia kitendo cha mimi kushika ujauzito mpaka kufikia hatua ya kunishauri niitoe. Baada ya kumueleza hayo mume wangu, nilimwona akishtuka sana. Mume wangu akaniambia, kwa nini mama akakushauri hivyo? Kwani kuna kitu gani kibaya umemwambia? Aliniuliza mume wangu huku akitaka kufahamu. Nikamwambia, mume, hakuna kitu chochote nilichomwambia. Nilimjibu tu mume wangu kwa ufupi bila kupepesa macho. Akaniambia, una uhakika? Nikasema ndio mume wangu. Sidhani kama mama yako anaweza kukushauri ufanye kitendo kama hicho cha kipumbavu. Hapa lazima kuna kitu utakuwa umemwambia. Kweli mume wangu, hakuna kitu chochote nilichomwambia, ila nini bwana, muongo mkubwa wewe? Kwa hiyo unataka kunigombanisha mimi na mama yako ili nionekane mimi mbaya, si ndio? He. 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 Godfrey aliniambia kwa sauti ya kunifokea. He, kwanza nilishangaa. Nilishangaa sana. Japokuwa nilimueleza ukweli mume wangu, lakini katika hali ya kushangaza hakuniamini hata kidogo. Aliniona mimi mwongo na alionyesha kuwa upande wa mamangu. Mpaka kufikia hapo nilishindwa kuelewa ni kitu gani kilichokuwa kikiendelea. Mume wangu alizidi kumkingia kifua mamangu, kitu ambacho kilinifanya nizidi kuonekana mbaya, nizidi kuonekana mwenye makosa kwa muda wote ambao niliishi na mume wangu. Sikuwahi kugombana naye hata siku moja. Lakini baada ya kuonekana nataka kumgombanisha na mamangu, mume wangu alikasirika na hivyo kujikuta nikigombana naye pasipo hata kutarajia. Japokuwa niligombana na mume wangu kwa sababu ya mamangu, lakini sikutaka hiyo ndo iwe sababu ya chanzo cha kuvunjika ndoa yetu. Kuna wakati niliamua kujishusha, kuna wakati niliamua kumwomba msamaha mume wangu. Nilifanya yote hayo kama sehemu ya kuiokoa ndoa yangu. Nilikuwa kwenye kipindi kigumu mno, msikilizaji, kuishi na mamangu ambaye hakufurahishwa na kitendo cha kubeba ujauzito. Hakika ilikuwa ni changamoto kubwa sana.
Siku ziliendelea kukatika. Mamangu hakuacha kunilazimisha juu ya kutoa ujauzito. Siku moja alinipa vidonge ambavyo aliniambia kwamba ni vimeze. Nilipomuuliza vidonge hivyo ni vya nini, aliniambia vilikuwa ni vya kutolea mimba. Kwa kweli nilishtuka sana na wala sikuwa tayari kuvimeza. Sikuwa tayari kabisa. Mama akaniambia, Christina mwanangu, kwa nini unakuwa na kichwa kizito namna hiyo? Kinachokufanya kila siku uendelee kung'ang'ana kung'ang'ana kubeba hiyo mimba ni nini? Nikasema, mama, kwa nini unalazimisha niue kiumbe kisichokuwa na hatia? Kwa sababu sipo tayari kuona ukizaa na huyu mwanaume. Huyu mwanaume hakufai mwanangu. Mama, lakini kumbuka tayari ameshanioa na huwezi kubadilisha kitu. Hata kama. Lakini ukikubali kuitoa hiyo mimba, utakuwa umenisaidia kitu kikubwa sana. Kitu gani hicho mama ambacho nitakuwa nimekusaidia? Nitakwambia, lakini kubali kwanza kutoa hiyo mimba. Mama aliniambia kwa kunisisitiza sana. Kikweli mpaka kufikia hapo niliona Mungu amenipa mtihani mkubwa sana. Japokuwa nilijitahidi kuvumilia mapito yote hayo, lakini moyoni mwangu niliumia sana. Kuna wakati ulifika nikawa najuta kwa nini Mungu alinipa mama kama huyo. Ni bora hata asingekuwepo nikajua tu moja kwamba sina mama, kuliko kuwa na mama ambaye ananipa wakati mgumu katika maisha yangu. Mamangu hakuwa tofauti na yule mwanamke aliyebeba mtoto kwenye simulizi za hekima za Mfalme Suleiman. Nakumbuka kisa kile kinaelezea kuwa baada ya kuiba mtoto kwa mwenzie, alimweka mwanaye aliyefariki masaa machache yaliyopita. Baada ya masaa halisi ya mtoto kuweza kuzinduka usingizini, alishtushwa na mtoto aliyefariki akiwa amelazwa pembeni yake. Alipogundua hila iliyofanyika, kesi ilifunguliwa mbele ya Mfalme Suleiman, ambapo baada ya ubishani wa muda mrefu, mfalme mwenye hekima aliamuru yule mtoto akatwe vipande viwili katikati. Kwa kweli yule mama mwizi hakuwa na uchungu na yule mtoto aliyemuiba, alifurahia ile hukumu na kuruhusu mtoto akatwe vipande viwili bila kujali kama mtoto angedhurika. Yule mama halisi alimpenda sana mwanae na hakuwa tayari kabisa kumuona akiumia. Hivyo aliomba mfalme asimkate yule mtoto, ila tu amwachie yule mwanamke mwizi amchukue yeye. Kwa jambo hili mfalme alibaini ukweli ni kwamba mama halisi ni yule alikuwa amemwonea huruma yule mtoto. Mamangu hana tofauti na yule mwanamke mwizi kwenye ile historia ya Suleiman. Yani hakujali maumivu ambayo mimi ningeyapata, hakujali kama mimi na mtoto aliye ndani ya tumbo langu tutakufa au la. Hakulijali hilo. Baada ya kuona kila siku nalazimishwa na mamangu kuua kiumbe kisichokuwa na hatia, huku kila ninapomwambia mume wangu anakuwa ni mkali na kumtetea mamangu. Siku moja niliamua kufunga safari mpaka nyumbani kwa mamangu mdogo, yani mdogo wake na mama ambaye alikuwa akiishi Ubungo Maziwa. Nilipofika nikamweleza kila kitu kilichokuwa kikiendelea katika ndoa yangu. Mama mdogo alishangaa sana. Kwanza hakutaka kuamini kama dada yake angeweza kufanya kitu kama hicho. Akaniambia, "Wewe Christina, haya unayoniambia ni kweli ama unamsingizia mamako?" Aliniuliza huku akionyesha kutokuamini kile nilichokuwa nimemweleza kuhusu mamangu. Nikamwambia, mama mdogo, siwezi kumsingizia, ninachokuambia ndio ukweli halisi. Au umegombana na mamako? Hapana. Sasa kwa nini akulazimisha kufanya kitu kama hiko? Mama mdogo, hata mimi sielewi. Nilipomwambia hivyo mama mdogo, nikamwona anashusha pumzi ndefu kweli kweli. Kile nilichomwambia kilimshangaza sana hata yeye na kilimwacha hoi. Japokuwa nilikuwa mahali hapo kwa ajili ya kuweza kuomba ushauri wake, lakini hakuwa na ushauri mwingine mama mdogo zaidi ya kuniambia tu kwamba nirudi nyumbani ila atajua ni kwa namna gani ambavyo angelifuatilia jambo hilo kwa kina zaidi. Kitu ambacho nakumbuka aliniambia kwamba nisikubali kutoa huu ujauzito. Kutokana na hofu ambayo tayari ilikwisha kuniingia katika moyo wangu, haraka sana niliwahi kumuomba mamangu mdogo asimwambie mamangu kama nilimwambia jambo kama hilo. Nilitaka ibaki kuwa siri, asimwambie mamangu. Mama mdogo akaniambia, usijali mwanangu, sitomwambia kitu mamako, sitomwambia kitu chochote, kuwa tuna amani. Nikasema sawa mama mdogo. Nilimjibu kwa kumshukuru. Sikuwa na muda wa kuendelea kuwepo tena mahali hapo. Nilichokifanya nilimwaga mama mdogo na kuondoka zangu, huku moyoni nikiamini yeye ndiye ambaye angeweza kuwa msaada wangu mkubwa katika kipindi hicho kigumu nilichokuwa nikikipitia katika maisha yangu ya ndoa. Siku hiyo nilirudi nyumbani jioni, nikamkuta mume wangu pamoja na mamangu wakiwa wamekaa sebuleni. Kwa jinsi nilivyowakuta wamekaa, walionyesha dhahiri ya kwamba walikuwa wakinisubiria kwa hamu. Kwani nilipoingia tu ndani, nilipokelewa na swali zito sana kutoka kwa mume wangu ambaye uso wake ulionyeshwa kujawa na hasira. Mume wangu akaniambia, umetoka wapi? Nikasema, jamani mume wangu, hata salamu. Nimekuuliza umetoka wapi? Jibu ni moja. Mume wangu, nili kusema ukweli nilisema, lakini kabla sijamaliza sentence yangu nilikatishwa kauli na mume wangu ambaye alinizaba kofi zito sana. Nikabaki na ugulia maumivu. Ni hapa ambapo likajitokeza zengo lingine. Nilishangaa kumsikia mamangu akimwambia mume wangu ya kwamba eti mimi nilikuwa nimebadilika, nilimdharau na kumfanyia visa, yani kwamba sikupenda kumuona aendelee kuishi mahali hapo, jambo ambalo halikuwa la ukweli hata kidogo. Kwa jinsi mamangu alivyokuwa akizungumza na kuonyesha userious, hata kama ni wewe ungekuwa unamsikiliza, lazima ungeamini ya kwamba kweli nilifanya hiko kitendo. Nilishindwa ni kuelewa ni kwa nini mamangu alizungumza maneno hayo ya uongo mbele ya mume wangu. Christina, hivi wewe una nini lakini? Kwa nini umekuwa na roho mbaya kiasi hiko? Aliniuliza hivyo mume wangu, kisha akaendelea kusema, kama umeweza kumfanyia hivyo mamako mzazi aliyekuzaa, hivi mimi mtu baki unahisi utashindwa kunifanyia ukatili? Au ile kampuni nilokupa ndio inakufanya uwe na kiburi kwa mamako, si ndio? Au hii nyumba ndio inakufanya uwe na kiburi kwa mamako, si ndio? Nikasema hapana mume wangu. Hapana nini? Wewe mwanamke ni muuaji. Wewe ni muuaji. Aliniambia mume wangu kwa sauti ya kunifokea mbele ya mamangu ambaye mamangu alionyesha kufurahia kile kitendo. Kiukweli niliumia sana kitendo cha mamangu mzazi kuonyesha nia ya kunigombanisha na mume wangu. Kilinifanya nisononeke vibaya mno. Kutokana na kosa hilo ambalo lilionekana nimelifanya, lilisababisha mume wangu achukue maamuzi magumu ya kuweza kuninyang'anya kampuni, lakini pia akaninyang'anya na nyumba, huku akidai kwamba vitu hivyo ndivyo ambavyo vilikuwa vikinipa mimi kiburi na jeuri. Huo ndo ulikuwa mwanzo wa kuanza kuishi maisha magumu ndani ya nyumba hiyo. Japokuwa nilikuwa nikiishi na mamangu, lakini kilifikia kipindi alibadilika kabisa. Alikuwa akinifanyia mambo ya ajabu, utadhani ya kwamba mimi sikuwa mwanae wa kunizaa. Jambo hilo lilinifanya nikae na kuwaza mara mbili mbili. Kwa nini mamangu alikuwa akinifanyia mambo yote hayo? Nilimkosea nini?
Nilijiuliza pasi na kupata jibu. Katika kipindi hicho ambacho alisababisha mume wangu akaning'anyang'anya kampuni pamoja na nyumba, bado aliendelea kunifanyia visa rukuki. Kila siku alikuwa akinitishia kwa kuniambia maneno makali, maneno yenye lengo la kuvunja ndoa yangu. Kiukweli, kila nilipokuwa nikifikiria maneno haya ya mama, yalizidi kuniumiza moyoni mwangu vibaya mno. Nakumbuka siku moja mama aliniambia, umekataa kutoa mimba, sasa nitahakikisha unaondoka katika hii nyumba. Aliniambia mama huku uso wake ukionyesha yani kudhamiria lile jambo. Nilizidi kuwa kwenye mkanganyiko wa kauli yake. Hiyo haikuwa mara ya kwanza kuniambia kauli kama hiyo, huku lengo lake ikiwa ni kuvunja ndoa yangu kwa kudhamiria kabisa. Msikilizaji, hebu jaribu kuvaa viatu vyangu, jifanye wewe ndo mimi, alafu Mungu anakupa mzazi kama huyu, ungefanyaje? Sikufichi, niliumia sana. Kuna muda niliwaza na kuwazua, nikahisi labda kuna kosa nilimkosea. Nilimwomba msamaha, lakini kitu cha kushangaza hakuwa tayari kunisamehe kwa wakati huo. Akaniambia, nenda makaburini alipolala babako ukamwombe msamaha, lakini sio mimi, mbwa wewe. Hey. Aliniambia maneno yaliyonisindikiza na tusi juu yake. Nilishindwa kuvumilia. Machozi yalianza kunitoka na kunitiririka mashavuni mwangu. Hata hivyo sikutaka kabisa kuhifadhi chuki moyoni. Baada ya kulia kwa muda, nilinyamaza huku moyoni mwangu nikiwa nimemsamehe na nimesamehe mambo yote yaliyotokea. Niliamini mamangu alifanya yote hayo huku akiwa hajui kosa alitendalo. Usiku wa siku hiyo mume wangu aliporudi nyumbani, nilishangaa kumuona akiwa amenuna. Haikuwa ni kawaida yake kuwa katika hali hiyo. Wakati tulipokuwa chumbani, ikabidi nimuulize kulikoni atokapo, kama kulikuwa ni kwema ama la. Lakini katika hali ya kushangaza alianza kunifokea huku akinishutumu ya kwamba eti mimi nilikuwa sijatulia ndani ya ndoa. Nikamwambia mume wangu, kweli leo hii mimi unanitusi hivyo? Nilimuuliza kwa sababu nilishangaa. Akaniambia, ndio, mshenzi mkubwa wewe. Kwa nini umenidanganya siku zote? Na kazi tu ya kulea mimba ambayo sio yangu, mimba ya mabwana zako wengine huko nje, unakuja kunibambikizia mimi hapa? Alinijibu hivyo mume wangu. Nilizidi kushangazwa na maneno yake. Unalea mimba ambayo sio yako? Kivipi mume wangu, mbona sikuelewi? Utaelewa tu. Unajifanya hujui, si ndio? Kwa hiyo huyu aliniambia kwamba wewe hujatulia kwenye ndoa, unatembea na wanaume wengine huko, unataka kuniambia amenidanganya? Nikasema mume wangu, ni nani kwani aliyokuambia maneno kama hayo mimi kwamba nina tabia hizo? Oh, niambie kwanza, amenidanganya au anakusingizia? Mume wangu aliniuliza kwa hasira sana. Mpaka kufikia hapo nilichanganyikiwa vibaya mno. Hicho alichokuwa akikieleza mume wangu kilikuwa ni kigeni kabisa masikioni mwangu. Sio masikioni mwangu tu, bali sikuwahi kukifanya, sikuwahi kuchepuka kabisa katika ndoa yangu. Sijai kabisa kutembea na wanaume wengine. Nikajisemea moyoni, mimi natembea na wanaume wengine? Mume wangu, mimi siwezi kufanya uchafu kama huo. Nilimwambia mume wangu huku nikimhakikishia kwamba ujauzito huo ulikuwa ni wa kwake tena 100%. Lakini mume wangu akaniambia, sikuamini. Sikuamini Christina. Umeuvunja uaminifu wangu. Kwa nini umenisaliti? Sijakusaliti mume wangu. Sijakusaliti. Oh, haiwezekani. Huyu aliniambia hawezi kukusingizia. Nikasema mume wangu, naomba unielewe basi. Kwani huyu alokuambia maneno hayo ya kwamba mimi natembea na wanaume wengine huko ni nani? Siwezi kumtaja.
Aliponijibu hivyo mume wangu, akili yangu ni kama vile ilipiga kengele kwa wakati huo. Japokuwa mume wangu hakuwa tayari kumweka wazi huyo mtu, lakini nilikwisha kumfahamu ya kwamba alikuwa ni mama yangu. Japokuwa nilimwambia mume wangu ya kwamba sikumsaliti na kuhusu ujauzito ulikuwa ni wa kwake, lakini mume wangu hakutaka kuamini hata kidogo. Aliendelea kuniona mimi ni msaliti. Nakumbuka aliniambia kwamba hawezi kulea ujauzito ambao sio damu yake. Hivyo kama nilitaka amani katika ndoa, basi nitoe ule ujauzito. Aliponiambia hivyo nikashtuka. Nikahisi labda masikio yangu vile hayakumsikia vizuri. Nikamuuliza, unasemaje? Sitaki kukuona ukiwa na huo ujauzito. Kama unataka kuendelea kuishi ndani ya nyumba, nenda katoe huo ujauzito. Aliniambia hivyo mume wangu huku uso wake ukionyesha anamaanisha kile alichokuwa anakizungumza. Kiukweli nilikuwa katika wakati mgumu sana katika kipindi nisichokitarajia. Mume wangu naye alibadilika na kuniambia nitoe ujauzito. Nikamwambia mume wangu, lakini kumbuka hii ni damu yako. Nilimwambia mume wangu huku nikijaribu kumkumbusha jambo hilo. Lakini akaniambia, nimekwambia siwezi kulea mimba ya mwanaume mwingine. Aliniambia maneno yaliyonikata maini. Wakati nilipokuwa nikitafakari juu ya jambo hilo, ghafla nikashangaa mume wangu akinipatia kiasi cha pesa. Nikamuuliza, ni za nini hizi? Utatumia katika kutoa huo uchafu wako tumboni. Aliniambia mume wangu huku akinikabidhi zile pesa. Kilikuwa ni kiasi cha shilingi kama 300,000 hivi. Japokuwa mume wangu hakutaka kunipa nafasi tena ya kuweza kujieleza, lakini moyoni mwangu sikuridhia kufanya hiko kitendo. Kwanza nilijua ningemkosea sana Mungu kama ningethubutu kutenda hiyo dhambi. Kwa nini niue kiumbe kisichokuwa na hatia? Hapana, siwezi kushiriki dhambi hiyo. Nilijiambia hivyo moyoni. Siku hiyo ilipita. Siku iliyofuata ndio siku ambayo mume wangu alitarajia kwamba ningeenda hospitali kwa ajili ya kutoa huo ujauzito. Lakini siku hiyo sikuenda. Jioni aliporudi nyumbani na kunikuta bado nipo vile vile na ule ujauzito kama alivyoniacha asubuhi, ilibidi aniulize, kuliko ni mbona hujatoa hiyo mimba? Nikamwambia nimeshindwa mume wangu. Kilichokufanya ushindwe ni nini? Mume wangu, mimi sipo tayari kuua damu isiyokuwa na hatia. Haupo tayari kuua damu isiyokuwa na hatia, lakini uko tayari kunizalia damu isiyokuwa ya kwangu. Hapana mume wangu, hii ni damu yako, unaikana bure tu. Christina, usinifanye mimi mtoto mdogo. Unakumbuka jana nilikwambiaje? Nilikwambia kama unataka kuendelea kuishi kwa amani ndani ya hii nyumba, uende ukatoe hiyo mimba. Sasa naona umekataa. Hii inaonyesha kwamba haupendi amani katika maisha yako. Hapana mume wangu, naomba unisamee sana. Nikusamee kwa lipi? Nikusamee nini? Msikilizaji, huwezi kuamini. Sikufanya kosa lolote, lakini kutokana na hofu niliyokuwa nayo moyoni mwangu, nikajikuta naanza kuomba msamaha. Nilifahamu ndoa yangu ilikuwa imeshaingia doa. Nilifahamu hilo, ndoa yangu ilikuwa imeshaingia doa kwa wakati huo, na sababu alikuwa ni mama yangu. Ingawa nilitumia falsafa ya kujishusha kama mwanamke ili niokoe ndoa yangu, lakini juhudi zangu ziligonga mwamba. Mume wangu alirudia kuniambia kwamba kama nilitaka kuishi kwa amani ndani ya nyumba hiyo, basi nilitakiwa kwenda kutoa ujauzito. Kuna muda nikiwa mimi kama mtoto kwa mamangu, nilihitaji faraja, nilihitaji ushauri kutoka kwa mamangu, lakini naweza kusema kwamba mamangu hakuwa upande wangu.
Kwa wakati huo mtu ambaye alinijia kichwani mwangu alikuwa ni mamangu mdogo. Huyo ndiye mtu pekee ambaye niliamini kwamba angeweza kunisaidia. Niliamini hivyo, na hata pale nilipoamua kumtafuta kwa mara nyingine, ndipo hapo nilipokutana na habari zilizoshtua sana moyo wangu. Mume wangu alinichukia sana. Kuna muda alikuwa akiniambia anajuta kunioa kwa sababu hakujua kama nilikuwa ni shetani nilijivika ngozi ya kondoo. Maneno haya yaliniumiza sana moyoni mwangu. Sikuishi kwa amani. Kila siku nilikuwa nikitukanwa na kusemwa vibaya, huku sababu kubwa ikiwa ni ujauzito wangu. Siku moja mamangu aliniambia, siku zako za kuendelea kuishi humu ndani zinahesabika, mpumbavu wewe. Aliponiambia hivyo, kiukweli nilishtuka sana. Sikuamini kama mamangu ndiye ambaye aliambia maneno hayo. Kichwani mwangu bado niliendelea kujiuliza maswali lukuki. Ni nini ambacho nilimkosea mama? Ama hakuwa ni mamangu mzazi? Kwa sababu sidhani kama mamangu mzazi mwenye uchungu na mwanae angeweza kuishiriki kuivunja ndoa yangu. Siku hiyo mamangu hakuishia kuniambia hivyo tu, isipokuwa aliendelea kunitambia. Yaani kwa jinsi alivyokuwa akizungumza kwa nyodo, kama ungepata bahati ya kumuona msikilizaji ungesema ya kwamba alikuwa ni mke mwenzangu, lakini kumbe ni mamangu mzazi. Chuki alizokuwa akinionyesha zilizidisha chuki kwa mume wangu. Chuki alizokuwa akinionyesha zilizidi chuki za ndugu wa mume. Wewe unajifanya jeuri. Nilikwambia mapema toa huu ujauzito, ukaniona mimi mjinga sana. Sasa subiri siku mumeo atakayokufukuza kama mbwa. Mama, kwa nini unanifanyia yote haya? Nimekukosea nini? Utajua mwenyewe. Kama umeshindwa kujiongeza, nenda makaburini alipolala babako, ukamuulize, labda atakuwa na jibu la swali lako. Mama, tena ukome kuliita jina langu. Hata mimi na mamangu. Ebo? Baada ya kuona kila siku ni afadhali ya jana, niliamua kwenda nyumbani kwa mamangu mdogo kwa siri mno. Nilichokuwa nikikitaka ni msaada wake, kwa sababu ndoa yangu tayari ilikuwa imeshaingia doa. Nilipofika nyumbani kwa mamangu mdogo na kumweleza kile kilichotokea, ndipo hapo akaanza kuniambia habari ambazo ziliushtua sana moyo wangu. Mama mdogo akaniambia, Tina, kwa nini umekuwa mwongo kiasi hicho? He, nikashangaa. Nimekuwa mwongo kivipi mama mdogo? Unamsingizia mama yako ni mbaya, kumbe wewe ndo mbaya. Mama mdogo aliponiambia hivyo, moja kwa moja tayari nikajua mamangu alikwisha mlisha sumu. Japokuwa nilimueleza ukweli wa ndoa yangu jinsi ilivyokuwa kwa wakati huo, lakini ilionekana kabisa kuna mawasiliano ambayo ilikuwa ikiendelea baina yake na mamangu, na ndio yaliyosababisha akapandikizwa sumu mama mdogo. Nikamwambia, mama mdogo, niamini, mimi siwezi kuzungumza uongo. Nilimwambia hivyo huku nikimsisitiza mama mdogo. Mama mdogo akaniambia, tena naomba uondoke, toka nyumbani kwangu. Mtoto usikuwa na haya. Unasema mamako mbaya, unasahau ya kwamba yeye ndiye aliyekuzaa. Ama kweli watoto wa siku hizi mmekosa heshima. Aliniambia hivyo mama, kisha hakutaka kuniona nikiendelea kukaa mahali hapo. Akanifukuza. Mpaka kufikia hapo, msikilizaji, unaweza kuona ni kwa jinsi gani ambavyo nilikosa mtetezi.
Ndoa yangu niliona ikienda kusambaratika siku za usoni. Watu nilostahili kuwakimbilia imenipasa sasa nianze kuwakimbia. Rafiki zangu wamekuwa adui zangu. Mama yangu amekuwa ni adui yangu wa maisha. Nirudi nyumbani. Kumbe siku hiyo ambayo nilienda kwa mamangu mdogo, taarifa zilimfikia mamangu. Hilo nililifahamu baada ya mamangu kuweza kuniuliza. Akasema, ulihisi ya kwamba Lita ndiye atakuwa msaada wako eh? Huyu Lita ambaye alimtaja muda huo ndiye mamangu mdogo. Nilishua nguvu mwilini. Akaniambia, sina kuuliza wewe mwenda wazimu, ulihisi Lita ndiye atakayekuwa msaada wako? Aliniuliza tena mama, na safari hii hasira zilizidi kumpanda. Nikasema hapana mama. Nilijibu kwa sauti iliyojaa hofu huku nikitetemeka kweli kweli. Hapana? Hapana nini? Kumbe mambo yanayoendelea humu ndani unaenda kumweleza mdogo wangu ili iweje? Kwa mfano, umepata faida gani sasa? Mama, sikuenda kwa nia mbaya. Lakini nini? Kama ukwenda kwa nia mbaya, hebu nieleze. Hiyo nia nzuri ambayo iliendea huko, haya niambie ni nia gani? Kiukweli nilishindwa kumjibu kitu mamangu kwa wakati huo. Nilibaki tu nimeinamisha kichwa chini huku nikiwa nimekosa kauli kabisa. Mamangu aliendelea kubwata huku akinitolea maneno makali ambayo yalizidi kuniumiza sana. Ukali wa kauli zake uliziangusha kuta za matumaini zilizokuwa katika moyo wangu. Mamangu alirudia kuniambia kauli yake kwamba siku ya kuendelea kuishi ndani ya nyumba hiyo zilikuwa zikihesabika. Naona unataka kunipanda kichwani. Sasa nakwambia tutashindana, ama zako ama zangu. Aliniambia mama huku akionyesha kujiapiza kwamba kaweka kisasi moyoni. Msikilizaji, kabla sijafika mbali, hivi mnaamini kweli huyu ni mamangu jamani? Mbona mimi naona kabisa huyu sio mama. Sikujua kwa nini mamangu alinifanyia yote hayo. Katika kipindi hicho alisahau kabisa kwamba mimi nilikuwa ni mwanae, na alijua vyema kabisa siwezi kushindana naye. Naweza kusema kwamba alijitoa ufahamu kwa muda, ndipo akaweza kunifanyia yote hayo, tena kwa ujasiri mkubwa mno. Kwa manyanyaso aliyokuwa akinifanyia, sio siri, kuna muda nilitamani kuondoka ndani ya hiyo nyumba, maana kwa kuendelea kuishi nilikuwa nikijitafutia kufa kabla siku zangu. Nikawa najisemea kwa nini hakunitoa na kunikatisha uhai ningali nipo tumboni mwake? Kwa nini aje anipe mateso haya kipindi tayari nishazaliwa? Kwa nini asingeninyima tu hata ziwa lake nijifie tu kwa njaa? Kwa nini asingenitupa huko vichakani ningali mdogo kuliko anavyonitesa leo hii? Kiukweli sikupata jibu. Mamangu, mama unaniumiza. Mama unaniliza, huna huruma na mimi mama. Pamoja na yote niliokuwa nikiyapitia katika ndoa yangu, lakini sikuacha kuonyesha uvumilivu. Nilichokuwa nikiamini kwa mambo yote ambayo mume wangu na mama yangu waliokuwa wakinifanyia, kwamba kuna siku tu ingefikia wangejirudi na wangeniomba msamaha. Ndicho nilichokuwa nakiamini. Hilo ndilo lililokuwa naliamini, na kila siku nilikuwa nikimuomba Mungu ili kusudi tu awabadilishe fikra zao. Naweza kusema ya kwamba hakukuwa na muujiza mkubwa ambao nilikuwa nikiusubiria kwa hamu kama kuona siku moja mume wangu na mama yangu wakiniomba msamaha, kwa sababu wao ndio waliokuwa na makosa na sio mimi. Baada ya kupita mwezi mmoja, huku nikionyesha uvumilivu pamoja na ustamilivu wa manyanyaso niliyokuwa nikiyapitia katika ndoa yangu, siku moja mume wangu alifanya jambo moja ambalo jambo hilo lilinishangaza sana. Kama utakumbuka vizuri msikilizaji, kuna kipindi mume wangu aliamua kuninyang'anyaga kampuni na hati ya nyumba ambayo hapo awali alinipa kama zawadi, lakini kitu cha kushangaza siku hiyo aliamua kumpatia mama yangu mali hizo, huku akiniambia kwamba kuanzia siku hiyo kampuni pamoja na nyumba niliyokuwa nikiishi vilikuwa ni mali ya mama yangu. Hilo lilinishangaza sana. Nikamwambia, kivipi mume wangu? Nilimuuliza huku kichwani mwangu nikijua na maswali lukuki ambayo yalikosa majibu kwa wakati huo. Akasema hayo ndiyo maamuzi yangu na sihitaji maswali. Lakini mume wangu, kumbuka nina haki ya kuuliza. Unauliza wewe kama nani kwa mfano? Kama niliweza kuchuma hizi mali kwa jasho langu, basi pia nina haki ya kuchagua nani ambaye atakuwa ni mrithi badala yangu. Mume wangu aliniambia kwa sauti ya ukali. Bado jambo hilo halikuniingia akilini hata kidogo. Kama mume wangu wa ndoa, iliwezekana vipi mali alizochuma ama nilizochuma naye mwisho wa siku aende kumpa mamangu ndo awe kama mrithi wake? How? Ina maana mbona sielewi? Ina maana alihusika katika uchumaji huo mamangu ama? Kiukweli kila swali ambalo nilijiuliza kwa wakati huo nilikosa majibu. Nikasema, mume wangu, hii sio haki. Nilimwambia kwa sauti ya kulalamika. Unajua haki wewe? Unajua haki wewe? Mume wangu, unanikosea. Mimi na wewe nani ambaye anamkosea mwenzake? Wewe ulibeba mimba ya mwanaume mwingine? Na mimi nani amemkosea mwenzie? Mume wangu, kwa nini unaruhusu moyo wako kuhifadhi chuki? Kwa nini unakubali kuwa adui wa kiumbe chako mwenyewe? Unadiriki mpaka kudhulumu haki zake za msingi, kwa nini? Nimekwambia siwezi kulea mimba isiyokuwa ya kwangu. Pia huna muda mrefu wa kuishi ndani ya nyumba. Unamaanisha nini kuniambia hivyo? Namaanisha kwamba sikuhitaji mbwa wewe. Mume wangu, kweli unaniita mimi mbwa? Ndio. Umezoea kutembea na wanaume hovyo hovyo. Nenda sasa waambie wakupe maisha mazuri. Mimi sina muda huo. Aliniambia maneno hayo mume wangu ambaye alinifanya nitokwe na machozi. Japokuwa nililia kwa uchungu sana, lakini machozi yangu yalikuwa si kitu mbele ya mume wangu. Hakunionea huruma hata kidogo, na wala hakujisumbua kujua ninavyohisi moyoni mwangu. Mwanangu, hata ukilia haitoisaidia kitu chochote. Hebu angalia wapi ulipokosea. Aliniambia mamangu kwa sauti ya upole yenye huruma ndani yake. Utadhani mama kweli hivi.
Maneno hayo niliona ni ya kinafiki tu. Nilijua alizungumza hivyo, lakini moyoni mwake alikuwa akinichukia vibaya mno. Sikuwa na uwezo wa kubadilisha kitu chochote kwa wakati huo, kwa maamuzi ambayo aliyachukua mume wangu. Kwa upande wake yalikuwa ni sahihi. Na kuanzia siku hiyo mali zote zilikuwa chini ya mama yangu. Nilianza maisha ya ugeni nyumbani kwangu mimi mwenyewe. Ni kama vile kila kitu kilichokuwa kikiendelea katika maisha yangu kilikuwa kimepangwa. Mamangu aliendelea kuwa adui, na kila kitu alichokuwa kikifanya alikifanya kwa sababu alitaka kuniachanisha na mume wangu, tena kwa kudhamiria kabisa. Baada ya kupita siku kadhaa tangu mume wangu alipomkabidhi mali mama yangu, nilianza kuyaona mabadiliko makubwa sana kwa mume wangu. Kwanza alikuwa hali chakula nilichokuwa nakipika mimi, na badala yake alikuwa kila chakula alichokuwa nakipika mama yangu. Kiukweli hilo lilizidi kuniumiza vibaya mno. Hakuna maumivu kama kuona mume wako wa ndoa anakususia chakula ulichompikia kwa mapenzi yote. Hapa nadhani kwa wale wanawake wenzangu wananielewa ninaposema hivyo. Hivyo ndivyo ilivyotokea. Nilikuwa nikipitia kipindi kigumu mno. Kipindi hiko cha maumivu, huku nisijue ni lini kwamba yatakwisha hayo maumivu. Ujauzito wangu uliendelea kukua siku hadi siku. Jinsi tumbo lilivyokuwa linazidi kuwa kubwa, ndivyo ambavyo mume wangu na yeye alizidi kunichukia, kwa sababu aliamini ujauzito huo haukuwa kwake. Katika kipindi hicho, kumbe mamangu alipanga mikakati ya kunifukuza ili nimwachie uhuru wa kuishi na mume wangu ambaye alikuwa katika uhusiano naye kimapenzi. Hilo sikulifahamu mpaka pale ambapo siku moja ambapo nilipomsikia akiongea na mtu ambaye sikupata tabu sana kumfahamu. Mtu huyo alikuwa ni mama yangu mdogo, Lita. Mama yangu nilimsikia akisema, "Yaani namchukia, sitamani hata kumuona na lile tumbo lake." Alisema hivyo mamangu kisha akasonya. "Kwa hiyo umefikia wapi?" Aliuliza hivyo mamangu mdogo. Na mamangu akasema, "Kufikia wapi kivipi? Kuhusu Christina? Nimepanga kumfukuza kwa sababu naona ananyima uhuru wa kulifaidi penzi la mkwe wangu." Kipindi unaongea hivyo nikamsikia pia mama mdogo anasema, "Hivi Christina akijua unatembea na mume wake sijui itakuwaje." Bwana atajua mwenyewe huko. Kwanza hapa hana chake tena. Alijibu hivyo mamangu kwa sauti ya dharau kabisa. Sikutaka kuamini baada ya kusikia mamangu akiyatamka hayo maneno, huku akijisifia kwamba mume wangu amemkamata. Muda huo nilikuwa nimejificha kwenye korido, hivyo ilikuwa ni ngumu kuweza kuniona ama kunihisi, labda nilikuwa nikimsikia. Moyo wangu uliripuka kwa maumivu makali mno baada ya kujua kwamba mama yangu anatembea na mume wangu. Kumbe visa vyote hivyo alivyokuwa akinifanyia mpaka kunitishia kwamba siku zangu za kuishi ndani ya nyumba hiyo zilikuwa zinahesabika, kumbe sababu ilikuwa ni hiyo. Kiukweli sikutaka kuamini hilo hata kidogo. Japokuwa ni kwamba masikio yangu mimi mwenyewe nilimsikia akitamka kwamba alikuwa katika uhusiano wa kimapenzi na mume wangu. Hapo kwenye korido ambapo nilikuwa nimesimama kwa wakati huo, nilihisi kama vile miguu yangu inaanza kufa ganzi. Haraka sana, bila mamangu kufahamu lolote, nikarudi chumbani kwangu ambapo nilijifungia mlango. Wakati nilipokuwa chumbani humo nililia sana, Kichwani mwangu nilipokumbuka kauli ya mamangu alipomwambia mamangu mdogo ya kwamba alipanga kunifukuza, kiukweli ilizidi kuniumiza na kunichanganya vibaya mno. Ni hapa ambapo nikaanza kujiuliza maswali, nilikosea wapi mpaka mamangu akaamua kunilipa ubaya kiasi hicho cha kutembea na mume wangu? Kwa nini mume wangu alinisaliti na kuamua kutembea na mamangu? Hivi hakujua kwamba huyu ni mamangu mzazi mpaka akaamua kutembea naye? Kiukweli kila swali ambalo nilikuwa najiuliza muda huo, nilikuwa nakosa majibu. Nilikuwa nakosa majibu moyoni mwangu. Nilikuwa nakosa kabisa majibu. Swali hili liligeuka kuwa msumari wa moto lilouchoma na kuniachia maumivu makali mno. Hakuna kitu kinachouma kama mapenzi. Kama tu ukimfumania mpenzi, mume au mkeo, akiwa na uhusiano wa kimapenzi na mtu mwingine tofauti na ndugu ama rafiki yako, unaumia. Je, ni vipi siku utakayogundua yule umpendaye anatembea na mama yako au babako mzazi? Hakika ni maumivu makali yasiyosimulika. Kuna muda nilitamani kumuua hata mama yangu kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Lakini nilipokumbuka cheo chake na sababu ya uwepo wangu hapa duniani, niliogopa. Haraka sana niligairi kuchukua maamuzi kama hayo ya kishetani, kutokana na maumivu niliyokuwa nayo moyoni mwangu. Siku hiyo mume wangu aliporudi, alinikuta chumbani nikiwa nimekaa tu kinyonge sana. Macho yangu yalikuwa mekundu, na hii yote ni kwa sababu ya kulia. Aliponiuliza sababu iliyonifanya mpaka nikawa katika hali hiyo, ndipo hapo ambapo nilianza kulia tena. Swali lake ni kama vile lilitonesha kidonda moyoni mwangu. Kwa sauti ya kwikwi nikamwambia kila kitu kilichokuwa kikiendelea kati yake na mamangu. Nikamwambia nafahamu kila kitu. Nilipomwambia hivyo mume wangu nikamwona anashtuka sana. Unafahamu kila kitu? Ndio. Unafahamu kuhusu nini? Mume wangu, nikuulize swali. Niulize. Hivi mimi sikutoshelezi? Kivipi? Kwa mapenzi yangu. Kwa nini umeuliza swali kama hilo? Nimekuuliza, tunahitaji kujua. Hilo swali mimi siwezi kulijibu bwana. Nadhani wewe jibu unalo wewe mwenyewe. Okay, vizuri. Swali lingine? Uliza. Mamangu ni nani yako? Kaka, hivyo umechanganyikiwa wewe? Unaniuliza swali gani hilo la kipumbavu? Naomba unijibu tafadhali. Wewe unavyohisi mamako atakuwa ni nani yangu? Mume wangu, usinifiche kitu, ninajua kila kitu kinachoendelea. Sasa kama unajua, unaniuliza ili upate faida gani? Pigia mstari hayo unayojua, na huo ndio uliokuwa uhalisia wenyewe. Huo ndio uhalisia wenyewe, pigia mstari. Unataka jibu gani sasa? Aliponiambia hivyo mume wangu, nilijisikia vibaya sana kwa kauli zake. Nilifuta machozi yaliyokuwa yakinitiririka mashavuni mwangu kwa wakati huo. Kisha nikamuuliza tena huku nikimlaumu. Nikasema, mume wangu, kwa nini umeamua kunisaliti na kuamua kutembea na mamangu? Nimelipiza kisasi. Kisasi? Ndio. Kisasi kipi? Nilimuuliza hivyo mume wangu, kisha akaniambia kwamba aliamua kutembea na mamangu baada ya kuambiwa ukweli ya kwamba nilimsaliti. Nafikiri sikuwa na njia nyingine ya kulipiza kisasi changu cha mapenzi zaidi ya kufanya hivi. Sasa maumivu utakayosikia moyoni mwako, jua kwangu ni mara mbili yake. Alafu dawa ya msaliti siku zote na yeye ni kumsaliti tu. Aliniambia mume wangu huku akitabasamu.
Nilihisi kama nimepigwa shoti mwilini mwangu kila alichokuwa ameniambia mume wangu. Muda huo huku yeye alikuwa anatabasamu. Yaani nilijikuta nimepigwa na butwaa, nisijue nini ambacho nilitakiwa kumwambia. Kuna muda mtu anaweza akaamua tu kukuhukumu kwa kosa ambalo hujalifanya, inaonekana kabisa ni kweli kosa hilo umelifanya. Hivyo hata adhabu alokupatia unastahili kabisa. Hivyo ndivyo ambavyo ilinitokea mimi. Mume wangu aliamua kunihukumu kwa kunitenda kiasi hicho kwa sababu ya kuamini maneno ya kuambiwa na mamangu, ambaye aliambiwa na mamangu kwamba mimi nilimsaliti, na kibaya zaidi mwisho wa siku wakawa na mahusiano ili wanilipizie kisasi. Si upumbavu? Hili jambo liliniumiza sana ise. Sio siri. Kitendo cha kuona mamangu mzazi akiwa na uhusiano wa kimapenzi na mume wangu, licha ya kuniumiza, lakini pia kiliniathiri kisaikolojia. Ni hapo ambapo kichwani mwangu nilianza kuunganisha baadhi ya matukio. Kumbe hata pale mume wangu alipoamua kuchukua uamuzi wa kumkabidhi mali azimiliki, nyuma ya pazia walikuwa na mahusiano. Nikamwambia mume wangu naumia. Nilimwambia huku machozi yakinidondoka. Utajua mwenyewe bwana. Sijakulazimisha uendelee kuishi na mimi. Mume wangu alionyesha kutokujali maumivu niliyokuwa nayo kwa wakati huo. Huo ndo ulikuwa mwanzo mwingine wa maumivu. Sio mume wangu tu ambaye hakujali maumivu yangu, bali hata mama yangu hakujali. Waliendelea kunifanyia mambo ya ajabu, mambo ya kuniumiza ambayo kuna muda waliyafanya mpaka nikawa najikuta nakosa uvumilivu kabisa. Japokuwa hapo mwanzo mahusiano yao waliyafanya kwa siri siri, lakini katika kipindi hicho hawakutaka kuficha. Kila kitu akakiweka hadharani. Nakumbuka siku moja majira ya saa 2 za usiku, mume wangu na mamangu walijiandaa kwa lengo la kutoka pamoja usiku huo. Siku hiyo uvumilivu ulinishinda. Kabla hawajaondoka ilibidi nimuulize mume wangu walikuwa wakienda wapi usiku huo. Alafu nikishakwambia ili ufanyaje? Mume wangu, nyamaza wewe. Tena kuanzia leo usiniite hilo jina. Shenzi kabisa wewe. Hivi ukiniangalia mimi nina hadhi ya kuwa mumeo? Aliniambia kwa kuniuliza hivyo, kisha hakutaka kuendelea kuzungumza na mimi mahali hapo. Alichokifanya ni kuamua kuondoka zake pamoja na mamangu, huku akiniacha peke yangu ndani ya jumba hilo. Kama kawaida, mimi ni maumivu tu. Maumivu ndio yalikuwa sehemu ya maisha yangu. Japo maumivu hayazoeleki, lakini nilijifunza kuyavumilia. Kuna muda sio lazima uambiwe ni kitu gani kinachoendelea, lakini kupitia picha tu utayaona. Kupitia tu picha, picha inaweza kukwambia ni kitu gani kinachoendelea. Nilijitahidi sana kuvumilia yote yaliyokuwa yakiendelea kutokea katika maisha yangu ya ndoa, huku nikiamini siku moja Mungu angetenda muujiza wake. Hilo ndilo ambalo nilikuwa nalisubiria liweze kutokea. Labda nikwambie tu msikilizaji, usiku wa siku hiyo mume wangu na mamangu tangu walipoondoka hawakurudi. Walirudi asubuhi ya siku iliyokuwa imefuata, ambapo walionekana wamechoka sana na walikuwa wananuka pombe. Ni wazi ya kwamba huku walipotoka usiku wa kuamkia siku hiyo walikunywa sana pombe, tena pombe kali. Hilo lilinishangaza sana kwa sababu hapo kabla sikuwahi kumuona mamangu akinywa pombe wala kumuona mume wangu akinywa pombe. Hivyo nilipatwa na maswali mengi sana yaliyokosa majibu. Mume wangu akaniambia, wewe unashangaa shangaa nini? Unashangaa shangaa nini mjinga wewe?
Mamangu akadakia naye, alafu mimi nashangaa, hivi kwa nini huyu bado anaendelea kung'ang'ania kukaa humu ndani na hilo tumbo lako hilo? Yaani nachukia. Natamani hata ufe nikuzike, nijue kabisa upo duniani na hicho kiumbo chako. Mamangu eti huyo ananiambia hivyo, kisha akatema mate chini kuonesha kwamba nilikuwa nikimpa kichefuchefu kwa wakati huo. Cha ajabu kubwa kuliko zote, mume wangu akamuita mamangu mbele yangu akasema eti, wife, huyu mshenzi hana muda mrefu wa kuishi humu ndani, atatoka. Ka? Na mamangu naye eti akamuita baby, kama huwezi kumfukuza mimi nitamfukuza. Mamangu huyo tena aliongea kwa sauti ya kudeka, wanaitana wife, wanaitana baby, kuonyesha kwamba walikuwa kwenye mapenzi mazito. Alipomuita hilo jina la mapenzi mume wangu, nilihisi kusisimka mwili. Kwanza sikutegemea. Yaani mkwe wake leo hii aligeuka kuwa bebe wake. Hii ilikuwa ni ajabu mno. Kumbuka hizi ni mali zako. Sawa wife, kwa hiyo utaamuru tu kuwa huru kufanya lolote. Hakuna mtu atakayeweza kukuingilia ukitaka kumfukuza, ukitaka kumpiga, wewe tu. Alisema mume wangu. Mama yangu baada ya kuambiwa hivyo kwa makusudi kabisa akambusu mdomoni, huku ni yani akiamini kwa kufanya hivyo alizidi kuniumiza moyoni mwangu, na kweli aliniumiza. Kutokana na mamlaka ambayo alipewa mamangu na mume wake huyo. Sasa ni mume wake, nitasemaje sasa? Itabidi tu niseme hivyo, mume wake sasa. Baada ya kupita siku tatu ndipo hapo ambapo sasa aliamua kunifukuza ndani ya hiyo nyumba kama mbwa. Hakujali hali ya ujauzito nilokuwa nayo. Imagine eti mamangu mzazi ananifukuza. Kitendo hicho cha kufukuzwa na mamangu naweza kusema kwangu ilikuwa ni mtihani mkubwa sana, kwa sababu sikuwa na mahali pa kwenda, sikuwa na mahali pa kuishi kwa wakati huo. Hapa ngoja nikwambie kitu msikilizaji. Nilipofukuzwa na mamangu sikuruhusiwa kuchukua kitu kingine zaidi ya nguo zangu tu. Hata pesa ambazo nilikuwa nazo pia nilinyang'anywa. Wakati yote haya yakiendelea, mume wangu alikuwa akishuhudia kila kitu kilichokuwa kikiendelea, na hakuwa na msaada wowote zaidi tu ya kuwa upande wa mamangu. Kuanzia siku hiyo niliishi maisha ya kutangatanga na tumbo langu mpaka pale ambapo nilipata hifadhi kwa rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Dorothea. Nikawa naishi naye. Huyu Dorothea niliwahi kusoma naye chuo kikuu cha Dar es Salaam, na katika kipindi hicho alikuwa akiishi maisha yake ya kujitegemea, ambapo kwa mujibu wa maelekezo yake aliniambia kwamba amepanga nyumba yake maeneo ya Sinza Kumekucha. Kwa hiyo baada ya kumtafuta na kumsimulia mkasa mzima ulionisibu katika maisha yangu ya ndoa mpaka kufikia hatua ya mamangu mzazi kuamua kunifukuza kwa sababu alikuwa akitembea na mume wangu, mkasa huo ulimuuma sana. Alinionea sana huruma Dorothea. Akaniambia, maskini, pole na pole sana rafiki yangu. Hivi huyu ni mamako mzazi kweli? Nikasema ndio. Siamini kama huyu ni mamako mzazi. Hivi kweli kuna mama mzazi? Hivi mama mzazi? Tina, unajua uchungu wa mama mzazi? Hivi mama mzazi kweli anaweza akashiriki kuvunja ndoa ya mwanaye? Yaani kweli kabisa mama mzazi atembee na mume wa mtoto wake? Jamani, mimi siamini kama huyu ni mamako mzazi. Au Tina unanidanganya? Hapana Dorothea, nilokuambia ndo jinsi ambavyo imetokea shoga yangu. Pole sana.
Asante Dorothea, nimeshapoa. Nisikilize Christina, sawa? Usijali, tutaishi wote hapa. Ninachokula na wewe utakula, ninapolala mimi pia na wewe ndipo utakapolala. Lakini ipo siku Mungu atawaumbua kwa mabaya aliyokufanyia. Aliniambia hivyo Dorothea akionyesha nia kweli ya kunisaidia kwa moyo wa dhati kabisa. Kiukweli msikilizaji, naweza nikasema huo ndio ulikuwa mwanzo wa kuishi na Dorothea. Kila siku alikuwa akifanya kazi na kuhakikisha kwamba ananisaidia bila kujali hali niliyokuwa nayo. Niliishi kwa Dorothea kwa kipindi chote mpaka pale niliposhikwa na uchungu wa kuweza kujifungua. Nilikuwa nikiishi kwake. Kwa msaada wake mkubwa kabisa alinipeleka hospitali, katika hospitali ya Palestina, ambapo nilipokelewa kwa wauguzi walioweza kunipatia huduma nzuri tu kabisa. Hata hivyo nilimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwani niliweza kujifungua salama. Mtoto mzuri sana wa kiume. Nilimuita jina la Baraka, huku jina hilo likiwa lina maana ya kwamba alikuja katika maisha yangu kama baraka. Katika kipindi chote hicho ambacho nilikuwa wodini nimelazwa, kila nilipokuwa nikimwangalia mwanangu Baraka na kumuona akiwa amefanana sana na baba yake Godfrey, kiukweli niliumia sana moyoni mwangu. Mawazo yangu yalinipeleka mbali sana. Nikahisi tayari mwanangu Baraka ameshakuwa mkubwa na ananiuliza baba yake alikuwa wapi. Kiukweli swali hilo lilikuwa ni gumu mno kumjibu. Hivyo nilibaki tu nikiweweseka huku nikisijue nini ambacho nilitakiwa kuweza kumwambia kwa wakati huo. Machozi yalianza kunitoka, machozi yalianza kunitiririka mashavuni mwangu. Japokuwa mtoto huyu alikuwa katika maisha yangu kama baraka, kama jina lake jinsi lilivyo, lakini kwa jinsi alivyokuwa amefanana na baba yake Godfrey, alizidi kuniumiza mno moyoni mwangu vibaya mno. Kichwani mwangu nilikuwa nakumbuka ukatili ambao alinifanyia wa kuweza kutembea na mamangu mzazi. Japokuwa aliniumiza moyoni, lakini sikutaka maumivu yaendelee kunitawala kwa wakati huo. Niliamini kwa kitendo cha kuondoka kwangu kingefanya waendelee kuyafurahia mapenzi yao, tena kwa uhuru mkubwa kabisa. Usilie Christina, sawa? Unajua hata hivyo umejitahidi sana kuonyesha uvumilivu mkubwa sana. Yaani ningekuwa mimi nisingeweza. Muda huu unatakiwa kutu kumshukuru Mungu Christina kwa kujifungua salama bila tatizo lolote. Aliniambia hivyo Dorothea, huku akinipa hongera kwa kuweza kufanikiwa kujifungua salama. Nikamwambia asante Dorothea, kiukweli umekuwa msaada mkubwa kwangu. Najiuliza nini ambacho nastahili kukulipa, lakini nakosa jibu. Nilimwambia huku machozi yakiendelea kunitiririka mashavuni mwangu. Akaniambia usijali, hupaswi kuwaza yote hayo. Nimejitolea kwa moyo wangu kuweza kukusaidia na nitahakikisha na kusaidia zaidi ya hapa. Aliniambia maneno yaliyonipa faraja moyoni mwangu. Msikilizaji, najua unatamani kujua nini ambacho kiliweza kuendelea baada ya mimi kujifungua. Najua pia unatamani kujua, je, ni kweli huyu ni mamangu mzazi au kuna siri gani iliyojificha hapo nyuma? Na kama kweli ni mamangu mzazi, kwa nini anifanyie yote haya? Hivi ni kweli mamangu mzazi anaweza kanifanyia yote haya? Hilo swali nakuachia wewe msikilizaji. Lakini kama unataka majibu ya hilo swali, Basi usikose katika sehemu ya pili, nitaweza kuja kukusimulia na ndio utakuwa mwisho wa hii simulizi. Hakikisha hukosi kujua hatima ya hii simulizi ilikuwaje, mwisho wa maisha yangu yalikuwaje mimi na Godfrey, na mwisho mimi na mama yangu yule ambaye mpaka sasa hujajua kama ni mamangu mzazi au sio mamangu mzazi. Unatamani kujua mwisho wake ulikuwaje? Basi nikusii usikose katika sehemu ya pili ambayo inakuja hivi punde. Leo leo itatoka sehemu ya pili. Naam, ni kweli kabisa unachokizungumza hapo Christina ni kweli hiyo simulizi, na mimi Ankojay nitahakikisha inatoka leo leo katika sehemu ya pili. Kwa hiyo mimi ngoja tu niwasihi wasikilizaji naombeni msubscribe kisha turn on notification ili sehemu ya pili, kwa sababu naiachia leo leo, na bidada hapa Christina amesema kabisa kwamba ataiachia leo leo. Basi ni kuombe msikilizaji subscribe, turn on notification ili itakapotoka tu sehemu ya pili uwe mtu wa kwanza kuweza kuipata na kuisikia. Mimi naitwa Ankojay na hapa tuseme tumefika mwisho katika sehemu ya kwanza. Usikose sehemu ya pili tuweze kujua maisha ya Christina yalifikaje mwisho, tamati ilikuwaje. Ila kwa sasa niseme bye bye, na pia ninawapenda sana, bila kusahau kuna mashabiki zangu kindakindaki, mashabiki wa Ankojay wananipenda hao. Na mimi ninachotaka kuambia ni kwamba nawapenda sana kama vile ambavyo wao wananipenda, na wasiache kuendelea kunisupport, waendelee kunisupport kwa sababu mimi nawaahidi ya kwamba nitaendelea kuachia kazi nzuri kila siku iitwayo leo. Ni mwendo kazi nzuri, yani bumper to bumper, kazi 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 kazi, na kila siku naachia kazi mpya. Sasa kama wewe bado huja subscribe, ndugu yangu, utakuwa unakosa uhondo. Subscribe sasa hivi kwa sababu hupunguki chochote. Ukisubscribe ndo kwanza utakuwa unajiongezea nafasi nzuri ya kupata kazi zangu kiurahisi zaidi. Unaweza ukaingia pa YouTube ukapotea. Unaingia unatafuta channel ya Ankojay Simulizi huioni, unatafuta simulizi zangu huzioni. Sasa ukisubscribe, unavyosubscribe hapo pembeni kitatokea kialama cha kengele, kibonyeze iko, kisha weka all, turn on all notification. Manake hapo tayari utakuwa umeshaweza kujihakikishia kwamba niko na Ankojay muda wote, na akiachia tu simulizi zake unakuwa unazipata muda wote. Nisiwe mzungumzaji sana, kiukweli moyo wangu unawapenda sana. Niseme tu kwa sasa bye bye. Bana, sehemu ya pili naiachia leo leo. Leo leo sehemu ya pili inatoka. Usikose uondo.